Utoke uende Kongo, uende Dubai, uende Paris, huko kalalwe ndo upate hela. We, mi sio level yako, tafuta ingine. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama being a hoe. Hamna kitu kibaya kinacho disgrade a woman kama kuwa malaya, kahaba, being a hoe. Let me tell you guys this. Hivi mnajua yule Rushaynah, mnamjua yule? Niulizeni niwaambie. Yani mimi si, yani kanishangaza, nilikuwa namshangaa. Kila nikiposti kuhusu Fred Vunjabei, huyo kakurupuka kaja kwenye page yangu na una comment. Wewe nani unakuja kucomment kama nani? Fred labda awe kichaa. Yani wewe unasema Fred labda awe kichaa. Unajua what is going on between me and him? Kwanza heshimu watu, simdrag kwenye mambo yako ya kipumbavu. Stop dragging people into your bullshit. Mimi unlike you, sasa nikwambie, mimi namheshimu. Namheshimu na sitamwongelea yeye, na kuongelea wewe cha kubimbi ulioishiwa. Una mbele una nyuma. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe mbwa. Ile Mazda unaweza kuinunua wewe. Wewe napokaa mimi unaweza kuishi. Wewe mpaka ukopwe huko ulalwe na wanaume ndo kadange Dubai urudi ndo uishi. Wewe huwezi kugombana mimi kwa sababu unanijua eti yule akili zake azimo. Mimi azimo kweli ndo unanijua leo. Bora mimi sina akili timamu kuliko wewe kahaba, malaya mchafu. Nani asiyekufahamu wewe? Hivi wewe nani asiyekujua? Kinondoni ile wote wanakujua. Mimi nakujua wewe miaka nenda arudi. Kwa nini ulifukuzwa kwenye ile duka ulikuwa unauza laptop? Maana hiyo ukiyataka ndo wanasema ukiyataka unayapata. Kwa nini ulifukuzwa kwenye duka unalouza laptop? Kwa nini? Hivi nani akujui wewe? Labda hawa watu wa Insta wamekuona juzi ulivyoolewa hapa, ukapata jina kwa ajili ya kuolewa. Mimi sijapata jina kwa ajili ya kuolewa. Wewe ulikuwa unaniuzia mimi laptop, umeajiriwa kwenye duka. Kwa nini ulifukuzwa pale? Kwa nini wewe ukai na marafiki? Ulikuwa unataka vikiki tu hapo ongelea upate vi interview. Kwa kipi dada? Koma tena unikome kabisa. Mimi sio mwenzio. Na ana utoto wote jamani, mwangalieni vizuri, waangalieni vizuri hao jamani, jamani. Hawana utoto wowote. Mdogo na udogo gani? Mtu mzima namjua miaka na miaka.
Ukimwangalia tu unajua sio mtoto.
Uso wake tu unaonyesha sio mtoto. Ana utoto gani? Mimi namfahamu yule, nilivyomuona kaolewa nilishtuka. Huyu mtoto si alikuwa anauzaga laptop Kinondoni huyu yule. Nyinyi miaka ya zamani, huyo mwenzetu, huyo bibi mwenzetu mtu mzima, sema kwao sijui Shinyanga kunaitwa. Watu wa vile si unajua wana kama kauarabu fulani. Kwa hiyo kidogo anakuwa tofauti na Waswahili. Ukimuuliza kilichomleta kuja kwenye kucomment kwenye page yangu kuleta ugomvi nini, anajibuje? Maana mimi sijawahi kwenda kwenye page yake kucomment. Caren Simba ndo huwa anachati naye TikTok saa nyingine, kwa sababu nilikuwaga nampenda, sasa hivi simpendi. Nimemuona kumbe Caren Simba, kumbe nilivyokuwa naambiwa ndo vile. Huyo hapo, huyo Caren Simba huyo nilikuwaga na chat naye vizuri, lakini nimegundua hapo kinachowauma. Ngojeni tumalize utata. Kinachowauma hao wote wanawake hao wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja. Wote wanawake wa mtu mmoja hao. Ngoja tuweke vitu mbali. Ana miaka 25, wote wanawake wa mtu mmoja. Ninaongea tena mnisikize, wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja. Mtu mmoja kawa wote kapita nao. Shaelewa eh? Kwa hiyo nahisi sijui amekaushiwa huko, sijui amekueje. Lika store yako. Hiyo lika store yako. Wote walikuwa mwanamke wa mtu mmoja. Sijui huko wamefanywa nini, kwa kinawauma kinawachoma. Si unajua mtu anavyochoma vitu vikiwa vimemshinda.
Anakuwa anajisikia yani anaona kama yeye yuko.
Hakuna siku yoyote I've been on public and said mimi na mahusiano na Fred. I just say I love him, I respect him, na mheshimu, ana kuna kitu muhimu sana, tuna bondi, tuna vitu vyetu ambavyo mimi na yeye tunaongea. And I must admit, mimi sio fake. He is my mentor. He is my mentor. I tell you guys, mimi ananimentor a lot. Hajanimentor leo wala jana wala juzi. Even when I said natamani kuwa na watoto naye kwa sababu ana roho nzuri na watoto tutawapata kwa njia nini? IVF. Sijatoka hapo kwenda kusema nataka nilale na Fred. Nyinyi kama mlilala naye nyinyi hapo. Ndio maana mnaumia kwa sababu mimi nimeshangaa, mimi na posti tattoo, namshukuru aliyenichora tattoo. Naona watu wanakuja jamani kwenye page wamejazana hawa. Kuna mtu ananiambia usiwajibu na wajibu. Yaani leo kaa pembeni, leo sitaki shobo. Wamejazana hao na waona wanakomentishana. Aliyenishangaza huyo naye wanaitana, naye yumo kwenye msafara wa mamba, naye alikuwa mmoja wapo wa vibebi vya mtu. Shaelewa eh? Kwa hiyo hii vita ni vita ya maex, sijui ameachwa. Umeshaelewa eh? Kwa mimi ninavyoongeaga vile, ninavyomsifia mtu, ninavyomposti. Kwanza kama mnampenda sana, sioni hata mmoja akiwaga anamposti akiwa na shughuli zake za biashara. Sioni hata mmoja akiwa na support vitu vyake on public za biashara, tuzo, sio vitu gani, sijawahi kuona hata siku moja. Nyinyi mnampenda nini ili awalipie kodi za nyumba? Is that even called love? Mdogo wangu chai naomba. Is that even called love? That's not love. Nyinyi tu mlikuwa mtaka mumchune mumfilisi tajiri. Tajiri sijui kashtuka kawaweka pembeni. Kwa sababu mimi sielewi kwa nini wanapaniki paniki.